Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karaha alkafirun. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wala tu'assir watammim bil khair ya fattahu ya alim wa bika nasta'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Karibu ndugu zangu katika channel yetu ya Fundi Jabir Online TV. Leo mashiatillahi taala tunaendelea na kukamilisha somo letu Almududi, na kitabu chetu tunatumia Hidayatul Mustafid fi Ahkami Tajwidi. Kitabu chetu kimekuja katika mpango wa maswali na majawabu. Sini swali, ma huwa maddul farqi, nini madda ya farqi? Jim jawabu, huwa shadhu, nayo ni hali isiyo ya kawaida. Shadhu maana yake hali isiyo ya kawaida. Alwuqu'i fi alqur'ani alazim, imetokea au iliyotokea katika Qur'ani tukufu. Wa huwa fi arba'ati mawadhi'a, nayo ni katika sehemu nne. Fi surati al-An'ami fi mawdhi'aini, katika surati al-An'ami imetokea katika sehemu mbili ambazo sehemu hizo neno moja yani limejirejea ili neno katika aya nyingine na aya nyingine. Neno lenyewe ni hili hapa lilosemwa qul adh-dhakaraini harrama amil unthayain. Hilo neno limetaja katika sura moja mara mbili, Surat Al-An'am. Wa fi Yunus, na katika surati Yunus, nayo imetokea nyingine ikisema qul Allahu adhina lakum, hiyo katika surat Yunus. Wa fi Namli, na katika surat Namli Allahu khairun amma yushrikun. Hizo aya zingatia hizo aya, unaona zimeanza katika hapo sehemu ya mada kuna amza, kuna amza sawa, bimaana kuna amza baada ya herufi imetangulia imemalizia na sukuni, alafu kuna amza ya madda ndio inaitwa maddu alfarq. Sasa tuendelee kuelezea kuifahamu ni nini kiule undani wake. Bimaana mada hii imetokea katika hali isiyokuwa ya kikawaida kama nilivyosema. Tuendelee. Sin swali, lima sumia maddu farqin, kwa nini imeitwa madda ya farqi? Kwa nini? Katika hilo swali, kwa nini imeitwa madda ya farqi? Jim jawabu, liannahu, kwa sababu yafriqu baina al-istifhami wal khabari, inafarakanisha, kwa sababu inafarakanisha au inatofautisha baina ya istifham na khabari. Istifham ile hamza ya kuulizia swali au herufi ya kuulizia swali, hapo na herufi yenyewe ni hamza. Ziko herufi za istifham ni nyingi, lakini hapo ni hamza. Adatu istifham hapo ni hamza. Kwa hiyo inafarakanisha ile herufi ya istifham na habari yenyewe. Liannahu, kwa sababu hiyo, laula almaddu latuhima, liannahu, kwa sababu lau ingefikiriwa hiyo madda annahu, hakika hiyo khabaru kuwa ni habari, la istifhamu, si istifham, Falhamzatu fihi liistifham, na hamza hapo imeingia kuwa ni istifham, maana ya kuulizia swali. Sin swali, ma huwa maddu tamkin, nini madda ya tamkin? Jim jawabu, huwa nayo ni kullu ya aini, kila ya mbili, ye mbili, ahduhuma sakinun, mojawapo ikawa ina sukuni, maksurun ma qablaha, ikawa ile yenye sukuni imetanguliwa na ye iliyokuwa na kasri kabla yake, mushaddadun, tena yenye shadda. Hiyo ye yenye sukuni itanguliwa na ye yenye kasri, tena hiyo ye yenye kasri iwe na shadda, ndio inaitwa nini? Maddu tamkini. Mithalu dhalika, na mfano wake inasemaje? Huyitum, huyitum, au wannabiyina, wannabiyina, wama ashbaha dhalika, na mfano utakaofanana na hao na huo. Sin swali, lima sumia, kwa nini imeitwa maddu tamkini? Kwa nini imeitwa madda ya tamkini? Jim jawabu, lianna, kwa sababu shaddata maknatuhu fal ajli dhalika qabla lahu maddu tamkini, yani madda, yani shadda imemakinishwa, maknatahu imewekwa kwa ajili ya hilo kabla yake madda yenyewe hiyo madda ya tamkini. Kwa hiyo inshallah leo ndo tumeishia hapo katika somo letu al-Mudud, tumefika mwisho hapo, na biidhnillah tutakuja kuendelea na faslu fi ahkami rai, kipengele kinachoelezea hukumu ya re. Kwa hiyo bimashiatillahi taala tuishie hapo inshallah taala. Yarejea rejee masomo hayo kwa umakini yaliyopita vizuri uelewe, na ili uweze kupata, kwa sababu ukielewa somo la nyuma ndio sababu ya ufunguzi wa mada wa somo jipya la mbele kulielewa vizuri zaidi, kwa sababu hivi vitabu vimekuja vimeletwa kimpangilio, kinaanza hiki kinafuata kile. Kwa hiyo kikiwa kitu kilichotangulia hujakielewa afu kaja cha mbele ndio utakuwa uelewi zaidi. Kwa hiyo jitahidi cha nyuma uelewe ili uweze kuelewa cha mbele zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na mwisho kutuombea dua. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah.